Naam, ndugu yetu Fadhili wa kule Chato anasema hivi, adhana alfajiri kuanza na inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hivi imethibiti na ndio imekuja katika sheria? Naam, hapana. Sisi tumewahi kuligusia hili na tukaeleza ni katika mambo ya bid'at wal khurafat. Haya ni mambo ya uzushi ambayo yamewekwa katika ibada mbalimbali, miongoni mwao ni ibada ya adhana. Adhana nayo ni ibada, hiyo tulijua kabisa, kwa sababu aliyeliasisi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akila Bilal bin Rabahi na Abdullah bin Ummi Maktum, hawa ni masahaba wawili walikuwa ndio waadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wameadhini adhana yote alfajiri, adhuhuri, mpaka swala zote tano, lakini hawaikupokelewa kwa wao wala kwa maimamu wakubwa wala kwa masahaba wengine wote kwamba labda walikuwa wanaongeza maneno mengine zaidi ya adhana, isipokuwa ambayo Mtume Muhammad mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aliloliweka neno la as-salatu khairu minan naum. Hili ndilo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliongeza yeye mwenyewe, halipatikani katika adhana ya swala nyingine, inapatikana katika swala ya alfajiri tu peke yake. Kwa hiyo haya masala ya kuweka aya za Qur'ani, sijui mbwembwe za aina fulani, hizi sauti na kelele za usiku hizi, watu kutoa mpaka na mawaidha, wengine wanaimba katika maiki, hizi ni kelele ambazo kwa hakika hazifai kuwemo katika taratibu ya adhana katika swala ya alfajiri. Haya ni mambo ya uzushi na hayafai kufanyika katika umma wa Kiislamu wala hayajuzu. Kwa hiyo leo watu wanaweka inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, alafu mtu anaanza Allahu akbar Allahu akbar. Amepata wapi mtu huyo? Hivi kesho na kesho kutwa mwingine akisema kul huwallahu ahad Allahu samad Allahu akbar Allahu akbar, utamkatalia? Na atakwambia wewe unamkatalia huyu, umepata wapi na wewe umepata wapi? Kwa hiyo adhana itoke kama kawaida tu. Atashika maiki muadhini, atasoma Allahu akbar Allahu akbar, adhana ya kwanza na adhana ya pili. Kwa hiyo na ikhtilafu kidogo katika wanachuoni, je, hii as-salatu khairu minan naum ni katika adhana ya kwanza au ni katika adhana ya pili? Wengi wamesema ni katika adhana ya kwanza, kwa sababu ina maana ya kwamba swala ni bora kuliko usingizi. Kwa hiyo wanaambiwa watu ambao wamelala wajiandae waamke, kwa sababu tayari asubuhi imeingia. Kwa hiyo adhana ya pili inakuwa haina as-salatu khairu minan naum. Lakini ikiwa tumeikosa adhana ya kwanza, basi hata katika adhana ya pili unaweza ukaweka as-salatu khairu minan naum basi. Lakini haya masala kwanza na audhu billahi, si bismillah na aya nyingine za Qur'ani na maneno mengi, yote haya kwa hakika tuyaache. Huu ni uzushi, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu watu kwa sababu ya kuzusha mambo katika dini hii ambayo ni kutoka kwa Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala.